Alright guys, karibu sana kwenye Van TV Media guys. Tuko maeneo ya Migadini na kama unavyojua jana kumekuwa na election, uchaguzi wa UDA pale grassroots, na tumeweza at least nimeweza kuchukua hii fursa niweze kupatana na NATO. Ni baadhi ya viongozi tu labda alikuwa na gombea kwenye huo uchaguzi pale. So tunataka tu tupate labda hisia zake, uchaguzi ulikuwa vipi jana, na atuelezee mikakati ya UDA hapa maeneo ya Mombasa.
Ya, asante sana. Jina langu ni Michael Nato na mimi ni mwanaharakati mtajika maeneo ya Mombasa, lakini pia niko katika hii political space. Nishaikuwa aspirant huku nyuma 2022, ni kura tu ndio hazikutosha wa UDA. Na UDA ni chama ambacho tunakienzi na twakipenda. Wakati ule tukiingia ilikuwa kwa sababu ya ideolojia yake ya bottom up, na pia ina manifesto nzuri sana na ndio chama tawala. Na mimi nachukua fursa hii kwanza kushukuru sana Rais Ruto na Secretary General Omar Hassan Sarai kwa sababu ya kupatia watu fursa ya kujihusisha na kuchukua nafasi za uongozi. Jana tulikuwa na uchaguzi, na mimi in my opinion hiyo ndio ilikuwa the fairest election ambayo nishai kuona mahali popote pale. Najua watu walikuwa na reservations, kulikuwa kuna propaganda nyingi, lakini hizo lies zote were dispelled yesterday. Jana it was all about wewe na ile power yako ya kumobilize. Ukileta watu wako walikuwa wanakupitisha. Huku nje tumeona watu wa kawaida kabisa, lakini kwa sababu alikuwa anaweza kumobilize jirani zake, akawahimiza, akawaomba kwamba pengine mimi naomba nafasi pengine kwa kiongozi, walikuwa wanaweza kumsupport. So mimi nashukuru sana chama cha UDA kwa sababu ya kupatia platform kwa vijana, tena si vijana tu, vijana wa kawaida, kwa akina mama, wamama wa kawaida, kwa PWD, pia wale PWD wa kawaida. Ukiangalia wale watu ambao wameshinda, hata waweza kushangaa. Wengine ni mama mboga tu, mama tu kazi yake kubwa ni kukaranga viazi, ni kukaranga samaki, lakini amejitolea tu kwamba mimi pengine naweza kuwa kiongozi, na wenzake wamemshikilia pale na amepata fursa kuwa katika structure. So jana tulikuwa tunafanya ile ya polling center na tunataka tu complete structure mpaka county. So next tutaenda kwa ward na tutapangana. So mimi nashukuru sana niliweza kuchaguliwa kama representative wa MSME na I shall be moving to the ward, na nitataka support ya wale 140 elected delegates wanichague ili nizidi kupanda niende kama vile tulikuwa tumeelewana, ona kwamba lineup yetu vile tulikuwa tumeelewana huku sub county na pia county, niende mpaka level ya county. Mimi nashukuru sana UDA kwa kupatia kila mtu fursa, kuweka level playing field. Na mimi nina case study. Case study ilikuwa ni jamaa mmoja ambaye was participating, lakini alikuwa katika ile lineup ya Jicho Pevu, na alinipigia simu, bana, hii kitu bana ni kama imekuwa predetermined. Nikamwambia ndugu yangu, usidanganywe, hii grassroots elections is all about waona nguvu yako ya kumobilize watu waje wakupigie. Yuko kituo cha Kipevu Primary na aliweza kupita kama member. Hata akanipigia simu akicongratulate William Samoei Ruto, SG Sarai, akisema kweli, kumbe hichi ndio chama ambacho kina ukweli, si kama boardroom arrangements kama zile za ndugu yetu kile chama chengine ambacho tumeona hati watu wanaambiwa wanaenda kwa elections, baadaye hati watu wanaketishwa chini wanachagua tu huyu. Ukiangalia wale wote ambao wamechaguliwa, pengine wote ni wadosi, wote ni watu na biashara zao, lakini UDA kila mtu amepatiwa fursa kutoka kwa yule tajiri ama maskini, mlemavu na yule ambaye si mlemavu, wote wamepatiwa fursa sawa, waume kwa wake. Asanteni sana.
Na tukifika labda mambo na turnout imekuwa vipi?
Wajua, generally across the globe, turnout katika by election na grassroots elections wanga iko very low. Tunaona kwa sababu waona watu psychologically wanga ni kama wako psyched kwamba wanafaa wajitokeze wakati wa general election.
Alafu general election, wajua wanga positions ziko pia nyingi sana za kuchaguliwa. Wengine wana interest ndani ya president, wengine interest ya senator, wengine MP, wengine MCA, wengine women rep. Lakini ona katika grassroots elections sana sana tu yategemea na vile wewe utabeba jirani yako, utabeba rafiki yako na umfikishe kwa kituo. So mimi hiyo turnout naiona it's very impressive. Watu mamia na wajitokeze katika grassroots elections ya chama moja. Ukumbuke tukienda kwa general election ama by election, vyama vyote they are participating, lakini hapa ni scenario ya chama ni kimoja, so we expect a low turnout kwa sababu
Na labda tukisema tulisikia labda kulikuwa kuna fununu kuwa maaspirant wengine kwenye hizo ballot papers majina zao zilikosekana. Labda ulishuhudia wewe, na kama ulishuhudia, tatizo ilikuwa ni wapi?
Hakuna mtu yoyote ambaye aliregister na akaverify ambaye jina lake lilikosekana pale. Hata mimi nakumbuka nina case study pia nyingine ya msichana ambaye anaitwa Alice. Alinifuata akaniambia, "Bwana, mimi am to participate katika hizi grassroots elections na nimeregister." Nikamwambia, "Umeregister? Eh, let us verify." Kuverify katika system hayuko hata wakati hii period ambayo ilifunguliwa, si ndio, kwamba watu wajiregister tena, ndio akaweza kuregister katika kituo cha Chaani Social Hall. So wengine pengine tu ni urongo, ona pengine walihadaiwa, haku complete hiyo process, pengine alilipa M-Pesa, hakuweka ile code, kuna mahali alikoseka, hakuverify. Hata ukimfuatizia mtu huyo, ona pengine hayuko. So hii kitu majina yote, kama mimi wale watu wangu wote na supporters ambao walikuwa tumetengeneza team hapa Chaani, wote walikuwa wako kwenye system, wote tumeridhika na tumepiga. Mimi sina malalamishi yote hapa Chaani.
Tukifika mmoja before your election, mmoja wenu wa UDA ambaye anajulikana kama Mohamed Ali aliweza kujiondoa kwenye hiyo election na akaweza kuweka tuseme vigezo ama kuweka sababu kuu ambazo zilimfanya kuweza kutoka kwenye uchaguzi. Labda kama we mfuasi wa UDA una maoni gani kuhusu yale maneno Mohamed Ali aliweza kusema kumhusu Sarai na kuhusu mikakati yote ya UDA hapa Mombasa?
Mimi kile kitu ambacho naweza sema kuhusu Mheshimiwa Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, ni kwamba ilikuwa ni an act tu ya kuogopa, kwa sababu teams zilikuwa ziko tatu. Kulikuwa kuna team ambao wako affiliated kwa ni supporters tu wa Sarai, ona, na kuna team ambayo ilikuwa wako affiliated kwake yeye na Samir na wengine, na wakati ule ilikuwa kuna team hata ya mama senator pia kule. So kila mtu alienda akaregister candidates wake. Hii team nyingine ambayo inaongozwa na Kitaka ikaa ina 1400 unopposed delegates. Sasa hawa kina team Kitaka walikuwa wanaanzia from 1400 moving forward. Sasa kina Mohamed Ali walikuwa wanaanzia zero. Sasa wafikira chances za hawa ku outperform hawa, ilikuwa kuna chances kweli? Ilikuwa hakuna. So alipojua, when he sensed defeat, ndiye akaanza, oh, sijui kuna listi, kuna nani, lakini nimekupatia case study ya jamaa ambaye anaitwa Josiah Ngando kutoka Kipevu Primary Polling Center ambaye alikuwa pia upande ule, tukamconvince just participate in the elections na he won. So waona hiyo mambo sijui algorithm, sijui ilikuwa kuna nini, sijui results zimekuwa predetermined, ilikuwa ni urongo mtupu. Hizi kura zilikuwa free, fair, verifiable na zilikuwa ziko sawa kabisa. Yes.
Na labda auhisi kwamba labda Mohamed Ali aliweza kuleta utofauti kidogo jinsi mngekuwa mnatarajia kwa kujiondoa kwenye hiyo election?
Unajua lazima mtu atafute excuses wakati unaona pengine maji yamezidi unga. Unaona, eh? Lakini mimi nilikuwa naona ilikuwa hakuna sababu yoyote, kwa sababu yoyote pengine ya kuhimiza mashabiki wake wajitoe, kwa sababu they had a fighting chance ya kushinda. Vile nimesema kutoka mwanzo, hii election it was all about wewe uwezo wako wa kumobilize wale majirani wako, mobilize tu watu, jipangeni kwa nini, kwa groups. Unaona, hizo ndio vile sisi tulikuwa tunafanya, kwa sababu mtu alikuwa anaweza tu kupiga kura 7. So ilikuwa ni uchukue majirani zako kama 30, Mwingine achukue 30, wakati mimi am donating majirani zako kwako, wewe pia una donate wako kwangu, na mlikuwa mnapita nyote. Ndio maana mimi nikasema sisi Chaani hapa tumepiga ma clean sweep kwa sababu tulikuwa tuna donatiana. Hii kura ilikuwa sana sana ni ule ushirikiano na vile waweza kubeba mwenzako na yeye pia naye akubebe na mnashinda.
Yes. Alafu tukifika labda Sarai, niseme Mohamed Ali kujiondoa pale kwenye UDA election. Je, unahisi atakigura hicho chama ende awanie kwa chama kingine? Na akienda kwa hicho chama, labda una matarajio yepi kwa Mohamed Ali kuweza kupambana na Sarai na pia Abdulswamad kwenye kura ya 2027?
Mimi naona Mohamed Ali ana uhuru wa kuamua, ona, kisiasa vile anavyotaka. Akitaka kuhama, mi sioni kama kuna mahali patapungukiwa, kwa sababu sahii hata wale watu candidates ambao walikuwa very popular wamepita, hata wengine walikuwa ni supporters wake wakaamua hapana, tusikaidi kile chama kinasema, wacha tu tushiriki katika uchaguzi, na wawili watatu wamepita, si ndio? So mimi naona amediminish chances zake za kuwa governor, kwa sababu UDA party ilikuwa ni a big platform. Hapa ndiye angebana na hapa, alafu sasa ataonekana ni mwoga, kumbe last minute hata hakuna mtu atamtrust, ataona kumbe wewe ikifika pale last minute utaleta excuses, so kuna hivi na hivi, so naachia yule ama yule, unaona? So sasa hapa naona mechi ni kati ya watu wawili, Omar Hassan Sarai na unpopular pengine Abdulswamad Sharif.
Na labda unahisi vipi kwa sasa kuna muungano wa UDA na ODM na gavana Abdulswamad atakuwa na wania, Sarai pia atakuwa na wania, labda kutakuwa na effect yoyote?
Sioni kama kutakuwa na effect yoyote, kwa sababu wakati wa iftar ya Mheshimiwa Sarai he was very clear kwamba yeye anaelewa ile MOU ambayo wamewekeana na ODM, na ikija katika sehemu kama vile Mombasa, imesemekana ni mume nguvuze, wewe na timu yako. So Abdulswamad mambo ya zoning asahau. Unaona, Sarai amekuwa katika meza yote ya maamuzi yote akina NADCO na hayo mambo yote, si ndio? Eh? So anaelewa mambo kwa undani, na alikuwa haezi kuwa pale na alete pengine mawazo ambayo atamdisadvantage yeye mwenyewe. So itakuwa ni mume nguvuze, hakuna mambo ya zoning. Tutashindana, tutabanana, atakayeshinda atapewa ushindi na ataweza kuhudumia wananchi. Lakini mimi nina imani kuu kwa sababu sasa hii popularity ya Sharif vile imedwindle, ona sasa hii Sarai ana the clearest chance, kwa sababu huyu mwingine ashajitoa, unaona, ana the clearest chance ya kusecure hichi kiti cha ugavana.
Hasa basi tuseme tu labda Sarai amejipanga vipi labda kuwa na uwezo wa kumpiku gavana?
Bro, Sarai amejipanga, unaona eh? Wewe unaona tu vile timu yake imeperform, si ndio? So sasa hii itakuwa hata yule mwenzetu ndiye anaanza from a point of zero, ama watu wawili watatu ambao walitengenezwa tu kwenye boardroom nini, lakini hapa tunaona mtu atakuwa na structure ambayo ina watu 5260. Unashindana vipi mtu ana network, si ndio? Kwa sababu polling peke yake ziko 226, si ndio? Times 20 tunaongea kuhusu 4200, si ndio ndugu? Alafu 600 katika ward, 120 katika sub county na 20. Hao watu wote watakuwa wana jukumu kummobilize Hassan Omar Sarai. Imagine katika hao watu 5000 na 5, over 5000 wammobilizie tu kila mtu watu 40, 200,000, ona inatosha kutupitishia governor, lakini sisi hiyo ni on the lower side. On the higher side tuna target 300,000. Sasa hii wajua voters wataongezeka kwa sababu vijana wengi sana tunatarajia wajiregister kama voters wakati huu.
Asante sana.
Thank you, sir.